John Waweru. John Waweru, najua wewe umekuwa Mkristo muda mrefu.
Kabisa.
So siwezi kukuuliza kuhusiana na picha ya Ukristo kwa sababu unaelewa kabisa.
Kabisa.
Ila nakuuliza huu Uislamu unauonaga vipi?
Mimi Uislamu naupenda sana.
Naam.
Juu kwanza, kitu ya kwanza Uislamu unaongopa dhambi.
Aha. Ndio.
Na Uislamu ukienda kwa msikiti huko ni kama nyumbani.
Aha. Naam. Naam.
Mimi napenda Uislamu sana.
Unapenda Uislamu. Na wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Kabisa. Mimi ni Mkristo wa kanisa ya Full Gospel.
Full Gospel, Injili kamili kabisa.
Injili kamili.
Na unapenda Uislamu.
Naupenda sana.
Nafurahi sana kukutana na Mkristo ambaye anapenda Uislamu.
Sana.
Na sisi Waislamu tunawapenda nyinyi Wakristo. Kwanza tuna wasalimu wote, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Tunatembea katika mitaa huku tukiongea na wazee wetu ambao ni wazee wa dini, pia tukiulizana nao kuhusiana na Mungu wa kweli. Hapa kuna mzee wangu wa jadi kabisa, ningependa kuongea na yeye dakika angalau kadhaa kidogo, ili tukizidi kutembea na kuulizana maneno ya Mwenyezi Mungu. Mzee, habari ya masiku?
Yangu sio mbaya.
Yako sio baya. Mzee, bado uko kanisani?
Kanisa ni nini?
Kanisa mimi najua kwamba ni jengo, maana hapa karibu naona kuna kanisa inaitwa SDA. Wewe unaenda kanisa ama unaenda msikiti?
Kwanza nijibu swali langu vile nakuuliza.
Naam.
Nini tofauti ya msikiti, kanisa, sinagogi na hekalu?
Naam. Aha. Aha, hilo ndio swali ambayo mzee anauliza. Tofauti ya kanisa, msikiti, sinagogi na hekalu. Kwanza mzee wangu, hekalu ni moja peke yake duniani. Na hekalu ilijengwa na Nabii Suleimani. Unajua Solomon alijenga nyumba ya Mungu, ukisoma kitabu cha Nyakati. Alijenga nyumba ya Mungu, ndio hekalu. Ilipokamilika, wana wa Israeli wote katika Nyakati wa Kwanza 17:3 wakaanguka kifudifudi wakamsujudia Mungu. Hekalu mpaka sasa ni msikiti. Hakuna tofauti ya hekalu na msikiti.
Unja nijibu.
Ndio.
Unja nijibu.
Naam.
Tofauti ya hekalu, msikiti, sinagogi na kanisa.
Mimi najua kwamba hekalu, sinagogi na msikiti ni kitu moja. Tofauti ni kanisa tu, kanisa ndio iko tofauti. Maana hekalu haina viti la meza, msikiti haina viti la meza, makanisa mumejaza viti na meza.
Kuna Unja nijibu.
Na mimi nimekueleza. Kwa hiyo unataka jibu gani?
Kanisa, hekalu, msikiti na sinagogi. Unja nijibu swali.
Mimi nimekuambia hizo tatu ni kitu moja, tofauti ni kanisa tu peke yake.
Wale mzee, wewe unaelewaje?
Kwani wewe unajua nini?
Wewe mwenyewe unaelewaje? Wewe ni mzee wetu pia unaweza kutufundisha. Wewe unaelewaje?
Msikiti watu wanaenda kufanya nini?
Kuabudu.
Hekalu watu wanaenda kufanya nini?
Kuabudu.
Kanisa watu wanaenda kufanya nini?
Hatujui.
Hatujui hapo. Wewe ndio mtu wa kanisa falo tuambie mzee.
Wanaenda kufanya nini?
Hatujui.
Wanaenda kuabudu.
Kwa andiko gani kanisani watu?
Wanaenda kuabudu.
Wachana na kuna hivyo.
Aha.
Wanaenda kwa tofauti ni jina tu.
Tofauti ni jina.
Ni jina hekalu, hakuna tofauti yote.
Iko tofauti kubwa. Mbona mzee kama hakuna tofauti, mbona hujawahi kuja msikitini? Mzee anakimbia mahojiano, amechemka kabisa, amekasirika kabisa baada ya kujua kwamba msikiti ndio nyumba ya ibada ambayo inafaa kuabudiwa. Kwa hivyo mzee kwa hili sana amepandisha pressure, lakini usahau kwamba msikiti ndio nyumba ya ibada ambayo inafaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulazi kwanza tuna wasalimu wote, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Tunatembea katika mitaa huku tukiongea na wazee wetu ambao ni wazee wa dini, pia tukiulizana nao kuhusiana na Mungu wa kweli. Hapa kuna mzee wangu wa jadi kabisa, ningependa kuongea na yeye dakika angalau kadhaa kidogo, ili tukizidi kutembea na kuulizana maneno ya Mwenyezi Mungu. Mzee, habari ya masiku?
Yangu sio mbaya.
Yako sio baya. Mzee, bado uko kanisani?
Kanisa ni nini?
Kanisa mimi najua kwamba ni jengo, maana hapa karibu naona kuna kanisa inaitwa SDA.
Wewe unaenda kanisa ama unaenda msikiti?
Kwanza nijibu swali langu vile nakuuliza.
Naam.
Nini tofauti ya msikiti, kanisa, sinagogi na hekalu?
Naam. Aha. Aha, hilo ndio swali ambayo mzee anauliza, tofauti ya kanisa, msikiti, sinagogi na hekalu. Kwanza mzee wangu, hekalu ni moja peke yake duniani, na hekalu ilijengwa na Nabii Suleimani. Unajua Solomon alijenga nyumba ya Mungu, ukisoma kitabu cha Nyakati, alijenga nyumba ya Mungu, ndio hekalu. Ilipokamilika, wana wa Israeli wote katika Nyakati wa Kwanza 17:3 wakaanguka kifudifudi, wakamsujudia Mungu. Hekalu mpaka sasa ni msikiti, hakuna tofauti ya hekalu na msikiti.
Unja nijibu.
Ndio.
Unja nijibu.
Naam.
Tofauti ya hekalu, msikiti, sinagogi na kanisa.
Mimi najua kwamba hekalu, sinagogi na msikiti ni kitu moja. Tofauti ni kanisa tu, kanisa ndio iko tofauti. Baada hekalu haina viti la meza, msikiti haina viti la meza, makanisa mumejaza viti na meza.
Kuna Unja nijibu.
Na mimi nimekueleza. Kwa hiyo unataka jibu gani?
Kanisa, hekalu, msikiti na sinagogi. Unja nijibu swali.
Mimi nimekuambia hizo tatu ni kitu moja, tofauti ni kanisa tu peke yake.
Wale mzee, wewe unaelewaje?
Kwani wewe unajua nini?
Wewe mwenyewe unaelewaje? Wewe ni mzee wetu pia unaweza kutufundisha. Wewe unaelewaje?
Msikiti watu wanaenda kufanya nini?
Kuabudu.
Hekalu watu wanaenda kufanya nini?
Kuabudu.
Kanisa watu wanaenda kufanya nini?
Hatujui.
Hatujui hapo. Wewe ndio mtu wa kanisa pale, utuambie.
Wanaenda kufanya nini?
Hatujui.
Wanaenda kuabudu.
Kwa andiko gani kanisani watu?
Wanaenda kuabudu.
Wachana na kuna hivyo. Wanaenda kwa tofauti ni jina tu.
Tofauti ni jina.
Ni jina hekalu, hakuna tofauti yote.
Iko tofauti kubwa. Mbona mzee kama hakuna tofauti, mbona hujawahi kuja msikitini? Mzee anakimbia mahojiano, amechemka kabisa, amekasirika kabisa baada ya kujua kwamba msikiti ndio nyumba ya ibada ambayo inafaa kuabudiwa. Kwa hivyo mzee kwa hili sana amepandisha pressure, lakini usahau kwamba msikiti ndio nyumba ya ibada ambayo inafaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Cia mũciĩ wa Naro Moru nĩ thutha wao kũingatwo nĩ onjoria a Naro Moru thoko-inĩ nene ya taũni ĩno. Maugĩte makoretwo makĩagaga nĩ thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiuga matibataire o rĩrĩa makoretwo magĩtĩkĩria onjoria a Naro Moru kwenderia wa Nanyuki.
Pande hii kidogo ndio kelele iko juu sana, lakini pia ni sawa. Habari ndugu yangu, mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Salama. Mimi naitwa Paul. Naitwa Paul.
Paul, wewe ni Muislamu au ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Unashiriki kanisa gani?
Nashiriki kanisa la PCEA.
PCEA. Paul, leo mimi nakukaribisha kwa Uislamu, unasemaje?
Ni sawa kwa sababu lazima unieleze ile kitu itafanya unishirikishe pale ama nikushirikishe pale kwingine.
Naam. Oh, sababu ya nikushirikishe katika Uislamu ni kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa Muislamu. Hebu kidogo nipatie hii Biblia hapa. Nisomee Luka 4:16. Luka 4:16. Hii inaitwa Dawa Mitaani. Na ndugu yangu, mbona hujavaa barakoa na unasikia hali za corona ndivyo hivyo?
Hali ya barakoa yani imetuchosha.
Naam.
Manake sasa lazima utafute riziki.
Naam.
Lishe hamna bana.
Lakini lazima kidogo tujikige kige, maana hatujui hali namna ilivyo. Luka 4:16.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Unasikia Yesu alikuwa anaingia nyumba inaitwa sinagogi.
Zana
Hii sinagogi hebu muoneshe katika Biblia ni nini hapo. Asije akasema oh, anapotezwa. Sinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake
Muoneshe kabisa.
ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Kumaanisha Yesu alikuwa anaingia kwa,
Msikiti.
na leo ikiwa utampenda Yesu itakubidi ukuwe Muislamu uingie kwa,
Wewe ni Muislamu.
ndio.
Wewe unashiriki msikiti ama sinagogi?
Nashiriki msikiti ambao ni sinagogi. Maana ni kama kuniuliza wewe unakula mkate ama bread.
Kumbe mkate ndio bread, sinagogi ndio msikiti. So Yesu alikuwa anaingia kwa msikiti na sisi tunashiriki kwa msikiti. Wasemaje leo ushiriki kama Yesu?
Wale wanastahili kujibu hiyo swali ni wale wamestadi katika Biblia na katika Quran.
Naam. Lakini tumeona Yesu anaingia kwa msikiti. Mbona leo usimfuate Yesu uwe Muislamu?
Kukuwa Muislamu ama kukuwa Mkristo ni kwa ajili ya uamuzi wako na kufafanukiwa na katika Biblia ama Quran.
Ndio. Na sasa kufanikiwa katika Biblia inasema ukuwe Muislamu, maana ukiwa Mkristo 15:18 wa Korintho wa kwanza.
15:18 wa Korintho wa kwanza inasema hivi, 15:18
Inasema nini? Wakorintho wa kwanza.
inasema 15:18, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Unasikia? Kumbe Wakristo, rudia tena.
Waliolala katika Kristo wamepotea.
Kumbe Wakristo wamefanya nini?
Maana ya kulala ni nini?
Kufa. Ukifa katika Kristo umefanya nini?
Ukifa
Katika Ukristo umefanya nini? Umepotea. So wewe usijaribu, usitake kufa katika Ukristo.
Oh.
Ukifa ukiwa Mkristo tunajua umefanya nini?
Umepotea.
Wasemaje uwe Muislamu usipotee leo? Uislamu ndio dini.
Kwani mimi nauliza, kuna mahali ingine huwa kuna watu wakifa wanaenda mbinguni ama kuna mahali ingine watu huwa wanaenda?
Kuna mahala
Mimi najua hapa ndio maisha yangu iko.
wapi hapa duniani?
Ikiisha basi.
Hapa duniani, yani wewe ukishakufa hakuna mara ingine utaenda.
Hapana.
Hebu tusomee usikilize Yesu anasema nini. Kuna mahala watu wanaenda.
Oh, Yesu yuko. Kuna mahali huwa anaenda.
Yesu yuko. Sikiliza katika Luka 23:41. Usiseme ukifa imeisha. Ukifa haijaisha, hata kaburini kuna adhabu ndugu yangu. Waswahili wanasema adhabu ya kaburi haijuae ni maiti.
Luka 23
Ukifa wewe kwanza, kama ulikuwa mlevi, unaenda kutwagwa huko ndani kaburini.
Sasa pale maiti ndiye anajua kumbe kuna adhabu pale.
Kuna adhabu.
Okay.
Haya, msomee hiyo 41.
23 ngapi? 41. Nao ni haki kwetu sisi, nao ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tumepokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa.
Ndio. Ndio. Naam.
Kisha akasema, Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Naam.
Yesu akamwambia, amin nakwambia leo hivi utakuwa pamoja na mimi peponi.
Wapi? Unasikia kuna mahala panaitwa nini?
Peponi.
Haya, ndio unasikia kuna maisha, sio maisha haishi hapa duniani. Kuna peponi na kuna jahannam. So ukifa kama ulikuwa mwema unaenda peponi, kama ulikuwa mbaya unaenda jahanamu.
Ndio.
Maisha haishi hapa ndugu yangu. So ndio tunakuomba ufuate Uislamu uende peponi, wasemaje?
Si vibaya kulingana na kanuni zenyu na itikadi, kwa sababu kila mmoja binadamu hapa duniani ana maana yake.
Ndio. Naam. Ndio.
Unapotenda wema unatenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Kwa ajili ya nafsi yako, sio kwa ajili ya Mungu. Wema unaambiwa ufanye kwa ajili ya nafsi yako, utakusaidia siku ya Kiyama.
Hakuna mahali imeandikwa katika Biblia utende wema nenda zako.
Hakuna, hiyo ni Kiswahili, ni Uswahili.
Wewe ni Mswahili ama ni Muislamu?
Mimi ni Muislamu, si Mswahili. Tenda wema uende zako, sio andiko la Biblia wala Korani. Hiyo ni Uswahili.
Huyo ni Uswahili.
Tuko pamoja? Ni kama ile wanasemaga heri shetani unayemjua kuliko malaika ambaye haumjui.
Hiyo ni Biblia inasema.
Hiyo ni ushetani.
Oh, hiyo ni shetani.
Hakuna malaika mubaya.
Na
Sasa sijui unasemaje ndugu yangu leo uwe Muislamu.
kuhusu Uislamu. Uislamu, kuwa Uislamu ama Mkristo ama kuwa Hindu ni uamuzi wako, na wale ambapo wanakuelekeza kwa wale ambapo wanafafanukiwa na katika Biblia ama Quran wakueleze na uweze kujua, ni ujue utafuata vipi ama utaelekea vipi.
Ndio. Naam.
Yeah.
Nashukuru sana kwa muda wako ndugu yangu.
Ndio.
Unajua pia dini hailazimishwi. Dini ni kila mtu kwa kutaka kwake kujiamulia.
Kujiamulia.
Sisi kazi yetu ni kukufikishia ujumbe, kukueleza, lakini kuamua ni juu yako. Hakuna mtu analazimishwa kufuata dini yoyote.
Nashukuru sana.
Na mimi nashukuru sana.
Na swali kwako.
Uko na swali?
Sababu yako wewe mwenyewe kuniambia nielekee katika Uislamu ili niwe Muislamu kamili ni nini?
Ehe. Sababu ya kukuambia ukukuelekeza kwa Uislamu ni hii. Hebu nifungulie Qur'ani, toa Qur'ani hapo, unifungulie Qur'ani 43, nini 40 40. Kwa nini nilikuambia ukuwe Muislamu?
Ndio.
40 40.
Qurani 40 40.
Hii ni Qur'ani. Ushawaiona Qur'ani
Sasa ndio nimeiona sasa.
mara ya kwanza?
Mara ya kwanza Kiarabu hii,
Ndio.
Ndio hivyo.
alafu tunatafsiri.
Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Mtume wetu alikuwa ni Mwarabu, so lazima the original scripture ikuwepo. Lazima kuwe na Kiarabu.
Kwa hivyo kulikuwa na watume wawili, kulikuwa na Kristo ambapo ndio
Sio wawili, mitume walikuwa 124,000.
Eh?
Mitume walikuwa wengi, 124,000, lakini mitume wakubwa wakubwa ni 25. Alafu wakubwa zaidi ni watano. Akiwa nambari moja ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza hiyo.
Wa pili
Wa pili ni Nabii Ibrahimu. Yesu anachukua namba 4 huko. Soma andiko.
Afanyaye ubaya hata lipo ila sawa na uovu wake, na afanyaye wema
Naam. Toe mask. Ehe.
kidogo
akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Kumbe ukiwa Muislamu unaingia wapi?
Peponi.
peponi.
Na Yesu aliingia wapi?
Wewe hiyo sitajibu.
Alikuwa peponi tu. So wewe ndugu yangu, faida ya kuwa Muislamu ni kwamba utaingia peponi pamoja na Bwana Yesu, maana Yesu alikuwa ni Muislamu.
Okay.
Ukibaki Mkristo, potelea mbali, shauri yako, utachomwa.
Swali.
Naam, bado maswali hayajaisha.
Kati ya peponi, peponi ni katika uzima wa milele,
Ni paradise.
Paradise.
na katika pale kwa moto, asijui utaeleza vipi?
Moto.
Jahannam.
Moto Jahanamu wanaingia hawa.
Jehanamu, jehanamu
Msomaji, nisomee Qur'ani 2:161.
inaitwaje?
Jahanamu inaenda hao.
2
2:161.
2:161.
Anataka kujua habari za jahanamu. Jahanamu ni imeandaliwa, iko tayari.
Hakika waliokufuru na wakafa hali ni makafiri, hao iko juu yao laana ya Mwenyezi Mungu na ya malaika na ya watu wote.
Ehe. Ndio. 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 Ehe.
Humo kwenye adhabu ya laana motoni watakaa daima, hawatapunguziwa adhabu wala hawatapewa muda wa kupumzika.
Ndio. Ehe. Kumbe jahanamu ni motoni, kutaingia watu makafiri, watu wanakataa kufuata njia ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu.
Na unaona hii kukataa kufuata njia ya Mwenyezi Mungu ndio balaa imetuingilia duniani leo. Korona inaua watu kabisa kwa sababu watu wamemwacha Mungu. Tukishikamana na Mungu basi korona magonjwa kama hayo yatatuondokea. Lakini tukikataa kufuata Mungu basi balaa, korona ikiisha itakuja ingine korona sasa. Zitakuja kila aina ya maradhi kwa sababu watu wameacha Mwenyezi Mungu. Na ukiangalia sehemu nyingi ambazo watu wamekufa sana, zile sehemu watu wamekufa sana duniani ni sehemu ambazo zinafanywa mambo machafu zaidi duniani. Kama Italy walikufa wazee wengi sana.
Wazee wengi.
Ilikuwa hiyo, na hao wazee wengi walikuwa mashoga. Walikuwa karibu kufanya sherehe ya ushoga, yani ndoa ya jinsia moja. So Mungu akawaangamiza kwa wingi. So ukienda kwingi Marekani watu wanakaaga uchi wanaume na wanawake.
Ndio. Hakika.
So unakuta mahala ambapo maradhi yanazidi ni pachafu zaidi. Na ndio unakuta Kenya kidogo na Afrika inakuwa angalau kuna wepesi kidogo, maana hata kama kuna uchafu lakini kidogo kidogo. Na tunaomba Mungu aondoe hii maradhi kabisa. Sema amina.
Amina.
Kuna mtu ako na swali kutaka kujua Waislamu na Uislamu. Habari gani ndugu?
Salamu.
Mimi naitwa Yusuf Muislamu na napenda maneno ya Mungu, napenda mitume wote, napenda Yesu, napenda Musa, napenda Muhammadi. Sijui wewe
Pia nampenda Yesu
unapenda Yesu. Leo umeenda kanisani, maana makanisa si yamefunguliwa.
kabisa, nilikuwa nimeenda.
Ulikuwa umeenda kanisa. Ikiwa umeenda kanisa ni kumaanisha uko karibu na maneno ya Mwenyezi Mungu. Unaenda kanisa gani?
Inaitwa Holy Land Worship Church.
Holy Land. Hiyo iko hapa Githurai?
Ndio, Progressive pale.
Oh, hapa Progressive. Unajua mimi naishi na hapo Mobi. So najua hapo Progressive. Hivi Yesu alienda hiyo Holy Land?
Sorry?
Yesu alikuwa anaenda hiyo Holy Land?
Yesu hatujai muona kwa macho, bali tunaamini.
Naam. Mnaamini.
Ndio.
Na unajua na leo ukiona mahala Yesu alikuwa akienda katika Biblia utamfuata?
Ndio.
Haya, tumuoneshe Luka 4:16. Tufuate Yesu.
Luka 4:16. 4.
Wagithoma kuhana atia?
Ũhoro waku?
Wega biũ.
Ĩni no kiugo. No kũhe andũ kiugo kĩa Ngai. Okay, soma.
4:16.
Luka
Luka 4:16.
4:16.
Inasema hivi, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Aha. Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato Bwana Yesu. Unasikia ndugu yangu, kumbe Yesu anayo desturi. Hii ni Biblia, si unaiamini?
Naamini.
Alikuwa anaingia katika, unaijua sinagogi ni nini?
Masinagogi. Ndio. Sasa hivi tunaita kanisa.
Sasa hivi mnaita kanisa. Muoneshe walio tafsiri Biblia wanaoongozwa na Roho wa Mungu waliita sinagogi nini? Aangalie mwenyewe, asiseme ni sisi tumeandika hapo.
Maelezo ya maneno magumu katika kitabu cha Biblia.
Angalia mwenyewe hapo. Hebu angalia brother hapa.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi sio kanisa kwa Biblia, ni nini?
Ni msikiti.
Kumaanisha Yesu anaingia wapi?
Kwenye msikiti.
Na ikiwa unampenda Yesu na wewe utaingia wapi?
Kwa kanisa.
Wewe unamkataa Yesu, maana Yesu anaenda msikiti, wewe unaenda wapi?
Mimi naenda kanisani.
Ulitoa wapi kwenda kanisani? Ndugu yangu nisaidie. Unajua ni maneno ya Mungu, hatubishani, hatushindani, tunasaidiana. Hivi unaweza nisaidia na mahala panafundisha twende kanisa?
Kanisani. Wakati Yesu alikuwa mdogo alikuwa anaenda hekaluni.
Hekalu ni ile ile msikiti. Si unakumbuka kuna siku aliingia akaondoa viti na meza za wale waliokuwa wakiuza pale.
Ndio. Ndio.
Akawaambia nyumba yangu imeandikwa itakuwa nyumba ya nini?
Nyumba ya maombi.
Nyumba ya sala. Bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi, sawa? So katika hekalu Yesu aliondoa viti na nini?
Na watu pia.
Na meza, si ndio?
Ndio.
Lakini kwenyu kanisani viti na meza ziko ama haziko?
Ziko.
Kumbe hiyo ni nyumba ya nini? Nyumba ya sala haifai kuwa na viti na meza.
Ni hivi.
Aha.
Yesu alikasirisha kwa sababu aliona pale watu walikuwa wanafanya biashara.
Na sasa mpaka sasa kuna ile siku ya
Meza zilikuwa zinatumika kwa biashara.
Naam.
Sasa wakati La hasha, sio wote.
Kumbe meza asili yake ni kwa biashara.
Unajua inalingana na wenye ambao watatumia.
Naam.
Sikitumika mahali pale kwa biashara tutasema imekuwa ya biashara.
Naam.
Lakini zikitumika kwa njia labda kufanya kazi yote ya kanisa, tunaweza sema labda kwa vitu vya kanisa, hatuwezi sema ni biashara ndani.
Naam. Naam. Lakini kanisa, unajua Yesu anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Ndio. Nyumba ya sala.
Unajua nyumba ya sala, sala kwanza inasaliwa vipi? Hebu msikilize, ona Yesu vile alisali.
Sala ni sawa na maombi.
Sio sawa sawa na maombi.
Haya, tusomee.
Tuone 26:36 kitabu cha Mathayo. Mathayo 26:36.
Akisha Yesu akaenda pamoja nao
Kisha Yesu akaenda pamoja nao
mpaka bustani itwayo Getsemane.
mpaka bustani itwayo Gethsemane.
Akawaambia wanafunzi wake,
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petero
Yesu akachukua Petro
na wale wana wawili wa Zebedayo,
na wale wana wawili wa Zebedayo.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Yesu anahuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ina nini? Naam. Ndio.
Akaendelea mbele kidogo,
And then Jesus went a little further. Akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli,
And he fell on his face down and prayed.
akaomba akisema.
Unaona? Yesu alikuwa na sujudu. He fell on his face down and prayed. Hivi mahala kuna viti na meza unaweza sujudu?
La.
Hawezi.
Ndio.
So nyumba ya sala haitaki viti na meza, maana ni mahala unatakana ufanye nini?
Uiname na ushujudu.
Kama nani?
Kama venye Yesu alifanya.
Kama Yesu vile alivyofanya.
Ndio.
Na leo ukiangalia duniani, ni watu gani katika ibada wanaguzisha uso wao chini katika
Waislamu hata Wakristo wanainama.
Umenijibu vizuri Waislamu, lakini ukasema hata Wakristo wanafanya hivyo.
Ndio. Ndio. Wanainama pia.
Wewe unafanyaga hivyo kabisa?
Ndio, nainama. Napiga magoti ninaomba.
Oh, wewe unapiga magoti.
Na sigusishi kichwa chini.
Oh, hauguzishi kichwa chini.
Lakini ninainama.
Lakini Yesu aliguzisha kichwa wapi?
Ardhini.
4:8 Mathayo. Kumbe wewe ni mzuri.
Unasema ukweli kwamba wewe unapigaga magoti lakini uguzishi kichwa chini, na Yesu aliguzisha kichwa chini, kumaanisha kwanza wewe si mfuasi wa Yesu. Soma hiyo 4:8 Mathayo.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Kisha Ibilisi akamchukua Yesu mpaka mlima mrefu mno.
akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake.
Ibilisi anamuonesha Yesu miliki zote za ulimwengu na fahari yake.
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Anamwambia haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia, ukiguzisha paji la uso chini kuniabudu, nitakupatia kila kitu hapa duniani.
Ndipo Yesu alipomwambia,
Ndipo Yesu alipomwambia Ibilisi, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
umsujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye peke yake.
Kumbe imeandikwa tufanye nini?
Tumshujudie.
Kumbe ibada ya Mungu lazima tufanye nini?
Yeah. So hebu tuangalie tafsiri ya neno kushuhudia Mungu ina maana gani zaidi? Kushujudu.
Kusujudu zaidi. 34:8 kitabu cha Kutoka ina maana gani? Hili neno msomi mzuri tena unauliza kitu ambacho cha kuingia akilini na kitu ambacho cha kusaidiana. Hii kusujudu kwa upana kidogo inaweza kuwa inamaanisha nini? Kutoka 34:8.
Kutoka 34:8.
Ndio.
Inasema hivi
Kitabu cha Musa, Exodus.
34:8.
Kutoka 34:8.
Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka ama rukuu. Waislamu inama namna hii, hiyo inaitwa karaka.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Akainamisha kichwa chake hata nchi.
akasujudu.
Kumbe kusujudu ni kuinamisha kichwa hata.
Nchi.
Hii Biblia iko wazi. So unaona ndugu yangu, so ukifuatilia Biblia utakuta Biblia ina mafundisho mengi sana ambayo yanalingania katika Uislamu.
Ndio.
Na ndugu yangu, mimi ningekukaribisha katika Uislamu na kufuata dini yoyote ama dhehebu yoyote ama jambo lolote la kimungu halina kulazimisha. Ile ni mtu mwenyewe unakaa una decide mwenyewe baada ya kutafuta ushahidi na kufuata popote. Sijui kabla tumalizane na wewe kama unaweza kuwa na swali la kuniuliza.
Sina swali, labda tu niulizie kwamba swala kubwa na maana mnajaribu kuliguzia pale ni kuhusu maombi.
Naam. Naam.
So mnaona kwamba maombi, kushuhudia Mungu lazima mtu ainame, lazima.
Lazima. Naam.
Mtu hawezi omba akiwa amesimama.
Hauwezi omba hivyo tu ukiwa umesimama. Kwa nini? 22:8 Ufunuo Yohana. Kusujudu ni lazima. Kusujudu lazima. 22:8 Ufunuo Yohana.
22:8 Ufunuo ni wa Yohana.
Ndio.
Nami Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo haya,
Nami Yohana ndimi niliyosikia na kuyaona mambo haya.
na hapo nilipoyasikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Naam.
Na akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki
Ndio. Naam. Ndio. Wanaoshika maneno ya hiki kitabu.
cha Biblia, msujudie Mungu.
Unasikia, kama unashika maneno ya Biblia ufanye nini?
Mshuhudie Mungu.
Hakuna shortcut. Mambo ya kusimama hakuna shortcut. Lazima tumsujudie Mungu.
So nikiwa Mkristo na niiname nimshuhudie Mungu, nitakuwa ni dosari, lazima niwe Muislamu.
Lazima uwe Muislamu, maana hakuna nabii aliyekuwa Mkristo. Yesu mwenyewe alikuwa anaitwa Kristo. Kristo ni jina lake, tena ni jina la cheo, ni kama president. Mfalme yoyote anaweza kuitwa Kristo. So Kristo sio dini. Na ukisema wewe ni Mkristo hauna dini, maana ile ni jina la cheo. It means the anointed one.
Na Uislamu inamaanisha aje?
Islam means total submission to the creator. Ndio hii Biblia ya Kiafrika chini ya neno Uislamu. Hebu muangalilie walio tafsiri African Bible hapa wanatueleza tafsiri ya jina Uislamu. Chini ya neno Uislamu.
Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Uislamu Kumbe Uislamu maana yake kufanya nini?
Kujisalimisha. You see, you are talking of submission
Na total submission to the creator.
to the Creator.
That is Islam.
What of Christianity?
Christianity, that is the jina la cheo kama the anointed one.
Cheo, is it found in the Bible or in the Quran? Where does it exist?
It is in the Bible.
Where? Christianity.
No, there is no any word like Christianity in the Bible.
Hakuna jina Ukristo ndani ya Biblia.
Hakuna Wakristo. Na mbona wanasema Wakristo?
Biblia kuna Wakristo lakini hakuna Ukristo.
Au Wakristo walitoka wapi? Sasa kama
Hao Wakristo walitoka wapi? Kitabu cha Matendo ya Mitume 11:24 unawapata hapo.
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 11:24.
11:24.
Usahau hii ni Dawa Mitaani ukiletewa na Twahidi Islamic Preachers kutoka hapa Githurai 45. Tuko mitaani kuweza kueleza na kutangaza jina la Mwenyezi Mungu. Tunaomba dua zenyu nyote mnaotufuatilia na kutusikiza katika kipindi hiki kizito, kipindi cha maradhi ya corona, na tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kuondoa hii janga kuu ambalo ni janga la corona, ambalo limetatiza mengi, limetatiza mpaka dawa. Hatuna public, mikutano ya public ambayo unaweza kukusanya watu zaidi hata ya 50 ama 100. Sasa hivi labda uende kwa watu wawili mmoja, hilo tu ndilo linawezekana, lakini kuweka public kubwa haikubaliki. Naam, 11:25.
11:25.
Ndio.
Inasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Kisha akatoka. Huyu ni Barnaba. Alitoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Hata alipokwisha kumuona,
Hata alipokwisha kumuona alimleta Sauli Antiokia.
akamleta Antiokia.
Sauli ndiye aliyeokoka akaitwa Paulo.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa Barnaba na Paulo walikaa mwaka mzima Antiokia,
wakakusanyika pamoja na kanisa
walikusanyika pamoja na kanisa,
na kuwafundisha watu wengi,
wakafundisha watu wengi na wanafunzi.
na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Kumbe Wakristo, wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza wapi?
Antiokia.
Wakati huo Yesu yuko wapi?
Wakati Yesu alikuwa mbinguni.
Alikuwa mbinguni.
Ndio.
Kumbe Wakristo wanatokea Yesu akiwa wapi?
Mbinguni.
Kumbe Yesu duniani hakuacha nini? Hakuacha Wakristo hapa. So hii Wakristo ama dini ya Ukristo imekuja baada ya Yesu. 14 years after Yesu kupaa juu mbinguni ndio kunapatikana watu wanaitwa Wakristo. Yesu duniani hakuacha kitu kinachojulikana kama Wakristo ama Ukristo. So ndugu yangu, mimi napenda uzidi kutafakari na kufanyia kazi hayo maneno, pia uende uchabue chabue katika Biblia yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii sisi tu tunafunguana akili, lakini la hasa kabisa liko kwako mwenyewe.
Ndio.
Wewe ndio muamuzi wa kila jambo.
Kabisa. Ndio.
Nadhani mimi nashukuru kwa muda wako na ubarikiwe sana.
Ndio. Asante. Pia nanyi mbarikiwe.
Haya, karibu sana. Haya, barikiwa sana. Muhimu, yani leo unasema huwezi maneno ya Mungu, utaweza gani?
Eh?
Kwani wewe huendi kanisa?
Labda ya siasa.
Hauendi kanisa?
Eh? Kanisa tunaenda.
Unaenda kanisa gani? Si makanisa yamefunguliwa.
Eh?
Si sahi yamefunguliwa.
Imefunguliwa. Lakini unajua sasa wanasema watu waende makanisa wachache.
Na ni mzuri. Kwa sababu ugonjwa upo, japokuwa wengine wana ignore. Ugonjwa upo, lazima tujaribu kujikinga na
Eh.
Navaa mask.
tusiambukize wengine. So inakuwa ni mzuri hiyo kwenda wachache. Sasa ndugu yangu, unampenda Yesu
Nampenda.
sana?
Nampenda Yesu sana.
Wewe unajua Yesu alikuwa dini gani?
Yesu sijui dini alikuwa, lakini mimi na
Mimi nataka nikuoneshe kwa andiko moja nikipita, maana niko katika kutembea mitaani, nikuoneshe Yesu alikuwa akienda wapi. Ni ili wewe utajipangia mwenyewe kama utamfuata ama hutamfuata, hiyo ni juu yako. Maana hakuna mtu analazimishwa mambo ya dini. Tuko pamoja? Haya, Luka 4:16.
Luka 4:16.
Ndio.
Inasema hivi. 4:10, akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Bwana Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu alipolelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu,
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
unasikia Yesu alikuwa anaingia katika nini?
Katika sinagoge.
Unaijua sinagogi ni nini?
Sinagoge.
Pahali
Obuo.
pahali Kiswahili na pateule ama pahali pateule ama.
Pahali nini? Pahali pateule. Na wewe unasema sinagogi ni?
Pahali pateule tu.
Ni mahala pateule. Hebu muoneshe nyuma ya Biblia itueleze sinagogi ni nini. Yeye anasema ni mahala pateule. Biblia inasema nini?
Maelezo ya maneno magumu magumu katika kitabu cha Biblia.
Naam.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi. Hiyo hapo.
Msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi.
Nimeona sinagogi, msikiti
Soma.
Wewe bro, usijue tena.
wa Wayahudi wa
Kumbe Yesu alikuwa anaingia katika nini?
msikiti.
Na wewe kama unapenda Yesu itakubidi uingie wapi?
Msikiti.
Wasemaje leo uende msikitini? Twende tu. Unajua msikiti imefunguliwa. Unasemaje leo tukaswali pamoja? Ama unamkataa Yesu?
Taswali. Sijamkataa.
Umemkataa Yesu?
Bado sijamkataa.
Kama unapenda Yesu itakubidi uende wapi?
Msikiti.
Wasemaje, uko tayari kufuata Yesu kwenda msikitini?
Nitamfuata, namfuata. Lakini taenda, lakini si sai.
Yesu akikupa zawadi utachukua?
Tachukua
3:11 Luka anasema atachukua zawadi ya Yesu. Hivi ndivyo hapa nchini Kenya tuko na maski za aina hiyo pia za kujikinga na corona. Hapa ni Kenya. Unajua kule wale wako Marekani hawajaona maski kama hizi. Mmemuona huyu, wale wako mko Marekani. Kenya tuko na maski kama hizo pia. 3:11 kitabu cha nini?
Akawajibu akawaambia,
Yesu anajibu anawaambia, mwenye kanzu mbili.
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Yesu anasema nikiwa na nini?
kanzu.
Kanzu naijua?
Bado.
Hii nimevaa inaitwaje?
Kanzu
Anasema nikiwa na mbili nikupe ngapi?
moja.
Wasemaje nikupe moja leo?
Ni sawa, ni sawa, unipea nachukua.
Nikikupa ukivaa watu watajua ndugu yetu amekuwa nani?
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu anataka ukuwe nani?
Muislamu.
Uko tayari?
Bado, bado.
Anasema bado hako tayari. Sijui kama kuna mtu pengine ako na swali la kutuuliza tukielekea la kidini.
Kuna swali
Mzee wangu jambo.
Mimi kwangu Yesu hakuwa na ubaguzi.
Naam.
Kwa sinagogi ako huko, kwa watu wote alikuwa huko, kushibisha watu alikuwa.
Aha. Mimi sikatai, Yesu hata alishibisha watu na mikate 5 na samaki wawili.
Ndio. Yeah.
Lakini Yesu hakuwahi kwenda kanisani, maana zama za Yesu hakuna kanisa.
Yeah.
So hatusemi ubaguzi, ubaguzi alikuwa hana, lakini hakukuwa na kanisa.
Yeah. Yeah.
Kanisa ya kwanza duniani ni kanisa ya Katoliki.
Oh, yeah.
Inaitwa St. Peter, iko kule Vatican. Na imejengwa miaka mingi baada ya Yesu kupaa juu mbinguni. So ndugu zangu, mimi nawakaribisha kwa Uislamu, maana Uislamu ndio dini ya kipekee ambayo inafaa kufuatwa. Dada, wasemaje uwe Muislamu?
Mimi sioni kukiwa na shida, lakini unless tena niuliza wazazi maybe.
Utauliza wazazi, kwani bado uko nyumbani?
Hata kama si uko, lakini nafaa kuwa involve.
Lakini kuna kitu moja Yesu anasema. Unaposema utainvolve wazazi, sikiliza Yesu anasema nini? 10:34 kitabu cha 10:36 kitabu cha Mathayo. Unaamini Bible?
Eh.
You believe in the Bible?
Yes.
Biblia ni kitabu cha Mungu, si kweli? Hebu sikiliza Yesu anasema nini hapa.
10.
10:36 kitabu cha Mathayo.
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili.
Umesikia hiyo point? Unafaa kupenda Yesu kuliko nani?
Baba na mama.
Unafaa kupenda Yesu kuliko?
Wazazi.
So wewe unaweza kabisa ukijisikia hivi ukijiangalia, unaweza penda Yesu kuliko baba na wazazi.
Eh, kabisa.
Kwa hivyo unaweza penda Yesu kabisa. Kama utapenda Yesu, Yesu anasema hivi, kitabu cha Yohana 14:6. Hii verse hata pengine unaijua. Hii ni verse ambayo Wakristo wengi wanaifahamu, huwa inasomwa kila mahala na ni verse nzuri. Yesu anasema nini?
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli, uzima.
Naam. Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila nadhani hiyo unaijua kabisa. Yesu, Jesus is the way, the truth and
Holy Spirit.
the life. Si ndio? Kwa hivyo ukitaka kufuata Yesu ama ukitaka uzima wa milele mpaka ufuate nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Na leo ulienda church? Ama leo ukufanikiwa?
Hapana.
Wakati unaenda church, unaenda church gani?
ACK.
ACK. Yesu hivi alienda ACK?
Like kanisa ni kanisa, si haichaguliwi.
Kanisa si kanisa tu, inachagua. Kwa sababu hivi kama wewe unaenda ACK na hapo karibu na mahala unaishi kuna SDA, hauingii SDA, si ndio? Lazima uende ACK maana wewe ni mfuasi wa ACK. So ukisema kanisa ni kanisa tu utakuwa umetuchanganya.
Ni leo nikukuonesha mahala Yesu alikuwa akienda, maana tu pia na nyinyi naona mko safarini. Utamfuata Yesu
Ndamfuata.
kabisa. Haya, mimi nakupa andiko moja peke yake nikuoneshe mahala Yesu alikuwa akienda, alafu utatafakari. Ukitaka kufuata Yesu ni juu yako, kama utaki shauri yako. Kuna paradise na kuna jahannam, na kila mahala lazima kuwe na customers, si ndio? Haya, soma andiko.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu alipolelewa.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Na siku ya Sabato Bwana Yesu akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Unasikia, nadhani unajua Kiswahili. Unajua maana ya neno desturi?
Desturi. Ni kama mila.
Mila, tabia. Tabia ya Yesu anaingia katika sinagogi. Unaijua sinagogi ni nini?
Twende. Sina.
Ni hii moja tunamaliza. Unajua sinagogi ni nini?
Ni mji.
Hebu muoneshe hapo ili tuwaruhusu wasafiri.
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti wa Yahudi.
Kumaanisha Yesu alikuwa anaingia,
Msikiti wa Yahudi.
na ukifuata Yesu hautaenda ACK, utaenda.
Msikiti wa Yahudi.
Wayahudi ni kabila, dini yao atakuwa wanaoenda kwa mosque wanakuwa kina nani?
Islamu.
So Yesu anataka uwe wasemaje leo tukupe buibui, twende tukikupatiaga buibui, ukuwe Muislamu upate buibui yako, unasemaje?
Muislamu. Simeweza kunipatia?
Utakuwa Muislamu eh? Kabisa. Alafu unaishi pande gani huku area hii?
Naketi pale Deakin College.
Oh, uko college hapa. Aha, sasa labda unajua saa hii hatujabeba. Labda pengine ikiwa uko tayari kuwa Muislamu, next unakuwaga free siku gani?
Daily.
Daily. Kama kesho unaweza kutufuata Githurai tukakupatia, unasemaje?
Haina shida.
Hauna shida. Kwa hivyo Ustadh Said, naomba achukue namba yako ama uchukue namba utatupigia, alafu sisi tutakuletea. Kesho sisi tuko na radio recording, tuko na live radio kule Ekra FM Nairobi.
Ni sawa.
Tutakuwa kwa radio asubuhi saa 4 mpaka saa 6, but saa 8 tutakuwa hapa Githurai. So if you are ready to be a Muslim, sisi tutakuletea mavazi ya Kiislamu. Sawa? Basi wewe rudia maneno haya kwanza ukuwe Muislamu alafu tukuletee mavazi, sawa?
Naweza nikarudia kesho.
Utarudia kesho.
Nikiwa si mkiwa tayari na kila kitu.
Haya, sawa sawa.
Narudia na navalia.
Sawa sawa, basi chukua namba yetu ili tuweze kuwasiliana kesho Mungu akipenda. Mambo ya Mungu haihusiani na siasa na haihusiani na mambo ya corona. Unajua tukiwa na Mungu corona hatuna. Mungu ndiye mambo yote. So katika hii channel yetu inahusu mambo ya Mungu, na tunapenda sana kuuliza watu vile wana mtizamo wao kuhusiana na Uislamu. Maana unajua kama wewe mzee wangu, sijui unaitwa nani?
Mimi na mzee naitwa John Waweru.
John Waweru. John Waweru, unajua wewe umekuwa Mkristo muda mrefu.
Kabisa.
So siwezi kukuuliza kuhusiana na picha ya Ukristo kwa sababu unaelewa kabisa, ila nakuuliza huu Uislamu unauonaga vipi?
Kabisa. Mimi Uislamu naupenda sana.
Naam.
Juu kwanza, kitu ya kwanza Uislamu unaongopa dhambi.
Aha. Ndio.
Na Uislamu ukienda kwa msikiti huko ni kama nyumbani.
Aha. Naam. Naam.
Mimi napenda Uislamu sana.
Unapenda Uislamu. Na wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Kabisa. Mimi ni Mkristo wa kanisa ya Full Gospel.
Full Gospel, Injili kamili kabisa.
Injili kamili.
Na unapenda Uislamu.
Naupenda sana.
Nafurahi sana kukutana na Mkristo ambaye anapenda Uislamu. Na sisi Waislamu tunawapenda nyinyi Wakristo.
Sana.
Kwa sababu Wakristo sio maadui zetu.
Kweli.
Isipokuwa sasa ni wale wanatokaga na huko wanaanza kuwapiga pasipokuwa na haki.
Kweli kabisa.
Wakristo sio maadui zetu, ni marafiki wetu wa karibu, kwa sababu Wakristo wakijua ukweli hufuata.
Kabisa.
Unaona, Wakristo hawana malingo, wakijua ukweli wanafuata.
Hawana.
Hivi katika Ukristo unamfuata nani?
Mimi Ukristo nafuata Mungu.
Mungu. Na Yesu kwako ni kama nani?
Yesu tunamjua kama mwana wa Mungu.
Kama mwana wa Mungu. Sasa hapo ndipo tunatofautianaga kidogo Waislamu na Wakristo. Kwa sababu sasa nyinyi Wakristo mnatambua Yesu kama mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Sisi Waislamu tunatambua Mungu hana mtoto. Tuhoyaga Ngai mũmbi, Ngai ũtaciara, Kota ciarwo ucio niwe Ngai uhoyagwo nĩ Ithĩramu.
Niki?
Eh?
Niki?
Nĩkĩ tũhoyaga Ngai mũmbi? Gakuga Ngai ndarĩ mwana. Thikĩrĩria Biblia gĩkĩ gĩkũnjo haha. Msomaji, naomba unifungulie Biblia tuangalie kama Mungu ako na mtoto. Nataka Mathayo 26:36, 26:62.
62.
Ule Mungu anaabudiwa na Waislamu ndiye Mungu wa Gikuyu na Mumbi. Mungu ambaye hana mtoto. Wacha hii ya .com ati Mungu ako na mtoto, na hata kuna wengine wanajiita watoto wa Mungu na anakaa kwa mabanda. Mtoto wa Mungu utakaa mtaa wa mabanda? Mtoto wa Mungu unakaa State House huko juu mbinguni. Mtoto ya Mungu na bado unaamuka kuhaso. Hauoni hatari? Wewe una haso na hii dunia yote ni ya baba yako.
Kweli kabisa, na
Haingia akilini. Wewe unasema niĩ ndĩ mwana wa Ngai na no nginya ũke ũkendie waru thoko. Ũrĩ mwana wa Ngai no ũke thoko kwendia waru. Thikĩrĩria maandĩko. Ehe.
Kuhani akasimama akamwambia,
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, wewe ujibu neno, hao wanakushuhudia nini?
hujibu neno, hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu akanyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Kuhani mkuu akamwambia Yesu, na kuapisha kwa Mungu aliye hai.
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Nani? Kumbe Yesu anatakana aseme kama yeye ndiye mwana wa nani?
wa Mungu.
Hebu tusikie, Yesu anaweza kutudanganya?
Yesu hawezi tudanganya.
Yesu maneno yake yote yalikuwa ni kweli.
Ilikuwa ukweli kabisa.
Yesu tusikie alisema nini?
Inasema kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, haujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Ehe. Ndio. Ehe.
Lakini Yesu akanyamaza.
Ndio.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Ehe. Ndio.
Yesu akamwambia, wewe umesema.
Ehe. Yesu alimwambia kuhani, wewe umesema, wewe ni wewe uga tinie. Unajua Yesu ndangĩtĩkĩra kuohwo. Hapa anaweza fungwa akicheza na maneno. So Yesu anamwambia wewe ndio umesema, sio mimi. Ehe.
Lakini nawaambieni,
Lakini Yesu anasema, lakini nawaambieni,
tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu
tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu.
ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Wa nani? Yesu anasema wataona mwana wa nani?
Wa Mungu,
Ah, wewe.
Watamuona mwana wa Adamu
Mwana wa mũrũ wa mũndũ.
wa Adamu.
Kama mũrũ wa mũndũ ameketi mkono wa kuume wa nani?
Kwa nini
Goja goja.
Wa nani?
kunasemekanaga Yesu mwana
Kwa hivyo Yesu ako katika mkono wa kuume wa Mungu akiwa kama mwana
Wa Mungu, wa Adamu.
wa Adam. Hapa ndipo unaharibia. Yesu ni mwana wa Adam. Ithe ndaciarirwo nĩ Maria.
Wa Adamu. Ndaciarĩtwo nĩ Maria.
Maria arĩ Ngai.
Aca.
Na ũngiuga Jesu nĩ mwana wa Ngai rĩ, Maria agũkorwo arĩ ndũ?
Tukĩragwo Ngai okire na njĩra ya Roho Mũtheru agĩkĩra Jesu nda ya Maria.
ya Maria?
Ndirarega. Koguo Jesu ona Maria akamwĩta atĩa?
Jesu ona Maria rĩ amwĩtaga, Jesu ona Maria amwĩtaga maitũ.
Amwĩtaga maitũ. Ĩona Jesu ona Ngai.
Amwĩtaga baba, ithe.
Ĩ nake Maria ona Ngai akũmwĩta atĩa?
O baba.
Yani Maria ete Ngai baba na Jesu ete Ngai baba na mwana ni wao mena Ngai.
Tutaona aje na sisi sote tunaitaga Mungu baba yetu.
Lakini tunamuita baba kwa sababu ametuumba.
Goja.
So
Gani hata mimi sikia nikisomewa.
naona kidogo. Naam.
Tunasema hata hizi sana tukisomewa huko.
Ati?
kanisani.
Hata wale wanakujaga huku kuhubiri. Wewe hujaisikia?
Sijaisikia
Hujaisikia?
Kwa hivyo kanisani hawasomagi hii.
Wana hapana. Wewe unaigua hau? Hujaisikia.
Aha.
Nakwenda
Oh, haja.
Ndio naona hata nimesuka najiuliza. Na si ndio hii ni Biblia na wao wengine wako huko wanasomaga ni Biblia.
Ndio.
Kwa nini wasomagi huko huyo?
Anasema kanisani hawajasoma hizo. Hiyo Biblia vile kwa nini hawasomi?
Kwa nini wasomagi ile kitu iko na maana anagusaka juu juu?
56 Yeremia. Kwa nini hawasomi? Sikiliza hiyo. 56 nikurekia turarikia. 56.
Tuko kwa neno ya Mungu so kesho.
56
Leo ni Sunday pia lazima watu wapewe neno la Mungu.
Yeremia,
Yeremia 56 anasema, anauliza kwa nini katika Biblia, katika wao wahubiri wanahubiri huku sokoni hawasomagi hizi maandiko, hajawahi sikia hizi maandiko, kwa nini? Sikiliza 56 Yeremia.
watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Mungu anasema watu wake wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao.
wachungaji wao wamewapoteza.
Kumbe wanaopoteza kina nani?
Sisi.
Wachungaji ndio wanawapoteza, mapasta nĩmo mamũhenagia. Matithomaga Biblia na nĩkĩo ũrona kuma korona yaumĩra rĩ, kũrĩ mũpastor ũraigua atĩ nĩ arahonia mĩrimũ rĩu.
Viwete wanatembea, vipofu wanaona, mapasta wote mitini. Kuna pasta anaponya saa hii? Wote wametoroka. Kuna wengine hata husema kwamba wanafanya miujiza, wengine hata wanaongea na simu na Mungu. Unasikia, hello, is this heaven? Pastor anaongea na Mungu na simu. Saa hii wako wapi na tunakufa na corona? Mapasta wako wapi? Kina Moiro wote wameishi kutufanyia acrobatic miujiza ya uongo huku. Wako wapi na corona inaangamiza watu? Kama kweli mapasta wanafanya miujiza, saa hii tungekuwa na corona?
Hapana.
Hatungekuwa na corona.
Hapana, ungekuwa na corona.
So hao walikuwa wanapoteza watu na saa hii ni watu wafunguke akili. Andũ mamenye andũ aya nĩ gũtũiya matũiyaga. To angĩkorwo nĩ mahonanagia rĩ, thaa ici kũrĩ pastor ũraigua ũkĩhonania. Hawaponyi maradhi tena. Saa hii pastor akikuona bila maski hawezi kukaribia. Akue. Akue.
Nĩguo hau
Saa hii roho amepotea kabisa.
tusaidiaje?
Sasa sisi tunawaambia mfuate njia ya Mwenyezi Mungu. Mkifuata Yesu mtapata uzima wa milele.
Unajua
Hatuwapeleki mbali na Yesu. Tunawaambia mfuate Yesu.
mimi nastuka sana.
Wapi?
Mimi sijaisikia hapo.
Hapo Yesu yuko kuumeni kwa Mungu.
Hapa kwa Mungu mimi sijaisikia hapo.
Ndio hii sasa, hebu msomee. Hata saa hii Yesu yuko mbinguni. Yuko mbinguni na yuko mkono wa kuume wa Mungu. 7:55 kitabu cha Matendo ya Mitume.
7:55.
Matendo ya Mitume 7:55.
7:55.
Naam. 7:55 Matendo ya Mitume.
7:55.
Ndio.
Inasema hivi, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Huyu ni Petro mwanafunzi wa Yesu. Akijaa Roho Mtakatifu,
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Yesu yuko mbinguni na ako in the right hand of God.
Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka
Akasema, tazama nimeona mbingu zimefunguka na Yesu yuko mbinguni, sio kama mwana wa Mungu, hapana, kama mwana wa Adamu.
na mwana wa Adamu
Mwana wa Adamu
amesimama mkono wa kuume
amesimama mkono wa kuume.
wa Mungu.
Unasikia hiyo? Kumbe yuko mbinguni, ameketi, amesimama mkono wa kuume wa Mungu, lakini bado ni mwana wa Adamu.
Nasikia.
Mungu wa kweli hazai, hazaliwi. Mungu wa kweli hana watoto. Mungu wa kweli hajagawanyika sehemu tatu. Unajua kuna watu wanagawanya Mungu sehemu tatu, wanasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hiyo haiwezekani. Mungu wetu tangu zamani, kabla hata tukisema kabla ya kuja missionaries hapa Afrika na Kenya, alikuwa ni Mungu mmoja. Mzungu ndiye alikuja akawaletea Mungu wangapi? Watatu. Na ndio ikawa shida sasa tunapata shida kwa sababu tulifuata mzungu. Akagawanya Mungu sehemu tatu kama sabusa, akatuletea Mungu mtoto. Atwira nĩ gagaciarwo Ngai kahĩ. Ngai no akorwo arĩ kahĩ. Anena nene harĩ, angĩkorwo kauma kahĩ rĩ, kanena nene gagwĩtwo kĩ? Ĩni na Ngai ndangĩtwo kĩhĩ. Koguo mokire magĩtĩa andũ biũ. Ngai nĩ Ngai ũrĩa ũmbĩte kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Niĩ njugaga ũmũthĩ ũyũ, niĩ ndiĩtĩkĩtie kwanza kũrĩ Mũgĩkũyũ Mũkristo. Ndiĩtĩkĩtie. To angĩkorwo nĩ ũgũbuata Ũgĩkũyũ, ndũngĩtuĩka Mũkristo. To Ũgĩkũyũ etĩkĩtie Ngai ũmwe, Mũkristo arakwĩra atatũ thĩinĩ wa ũmwe, Ũgĩkũyũ ũkorĩra hau. Mũgĩkũyũ mahoyaga aka makoragwo marĩ kando na arũme kando, gũtirĩ gũthahia kĩgongona. No wakora Ũkristo, mbembe na mboco ciothe rĩ, citũnganaga handũ hamwe. Nĩũrona? Mĩkĩrĩre ĩrĩa ĩrekĩrĩrwo nĩ andũ aya nĩ ya waga thoni. No twage gũkua nĩ korona. Korona ndĩngĩaga gũtũnina. Angĩkorwo airĩtu nĩo acio maratuonia kĩndũ gĩothe thikũ ici, kwanza haha Gĩthũrai tu haha ũratũngana na ũrona mũrigo ũrĩa wĩcorete ũkauga Ngai ĩyo nĩ nyama.
Ira.
Ũguo nĩguo kũhana. Koguo mĩrimũ ndĩngĩthira, ona yathira korona ĩgũka ũngĩ, no nginya ũke ũngĩ, to ithuĩ tũtiretigĩra Ngai na nĩ tũthahĩtie ũhoro wa Ngai. No ũmũthĩ ũyũ ndĩrauga tũngĩbuata Ũgĩkũyũ, ona gũtirĩ handũ hangĩ mũngĩthiĩ tiga ũithĩramu-inĩ.
Twarwo rũtene andũ.
Nginya ũmũthĩ ũyũ aithĩramu nĩ mathĩnjaga nĩ ũndũ wa Ngai, Gĩkũyũ mathĩnjaga nĩ ũndũ wa Ngai, nginya kwagĩa ng'aragu nĩ marutaga kĩgongona nĩ ũndũ wa Ngai. No wathiĩ thĩinĩ wa Ũkristo Gũtirĩ gũthĩnja. Gakenge nĩ gekire atĩa? Nĩ gathĩnjirwo. Ũreka ithabu sacrifice ya thakame ya mũndũ. Andũ acio ti Freemason. Angĩkorwo wĩtĩkĩtie thakame ya mũndũ yaitĩkire nĩ ũndũ waku rĩ, hau harĩ na ũngai kana nĩ Freemason. Na nĩkĩo ona ũngĩthiĩ ũthome gĩbuku kĩa Luka 22 mũhari wa 22:3 ĩratwĩra atĩ Judas Iskariote aingĩrirwo nĩ ngoma agĩthiĩ gũcariti ũ. Koguo hatarĩ ngoma Jesu ndangĩekire atĩa? Ĩyo gĩkuũ kĩa Jesu kĩarĩ sacrifice yao ya ngoma. Na ũmũthĩ ũyũ wĩtĩkie gĩtiahanĩkire. Yesu akufa. To mũbango wa gĩkuũ kĩa Jesu ndwarĩ wa Ngai. Ndio Yesu alipokwenda akasujudu katika bustani ya Getsemani, anasema Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakin si kama nitakavyo mimi. Jesu ndarenda gũkua. No ũmũthĩ ũraigua mũndũ akiuga Jesu okire erutĩire akue nĩ ũndũ witũ, arahoya ehererio gĩkombe akĩendaga gũkua. Watu wanasoma Biblia lakini ni kama wanasoma upside down. Unaona, ukiona mahala popote damu ya binadamu inamwagika, huo ni ushetani, si Mungu. Sacrifice ya Mungu ni ya wanyama, na sio kwamba Mungu anahitaji ile damu.
Alileta buzi kwa
Yeye hahitaji ile damu, ni ile nyama. Ta rĩu Gĩkũyũ rĩ, mathĩnjaga mbũri ĩrĩa rĩ, kũrĩ arĩa marĩaga athuri a kĩgongona, nĩguo kĩrathimo kĩa Ngai gĩgeka atĩa?
Kũrĩ arĩa marĩ. Ĩĩ.
Gĩgaikũrũka.
Nĩguo.
Ũguo nĩguo gũthiaga. No rĩu ũkristo wokire ũgĩcanganya andũ aingĩ mũno.
Ũngĩoneka ũgĩthĩnjwo nĩ kwĩragwo nĩ ũru.
Rĩu tiga nĩ andũ aya mokaga mũkona ta ũithĩramu ũhana ũragani nĩ ũndũ wa arĩa maroragana rĩ, na acio nĩ andũ a gũthũkia ndini rĩ. To ũithĩramu gũtirĩ handũ ũkwĩrĩte ũthiĩ ũkĩũragaga andũ ovyo ovyo. Ũithĩramu nĩ ugĩte nĩ haramu kũraga mũtumia, nĩ haramu kũraga mwana. Acio tuonaga makĩũraga moragaga, aingĩraga mbathi-inĩ tuthu, nginya mwana mũnini, nginya mũtumia, nginya hingo ya Mtume Muhammad, to nĩ kwarĩ na haro icio cia jihad. Ndwarũaga tiga mũndũ ũrĩa ũrarũa nawe, njamba kwa njamba igatũngana kĩwa. Ti ũũ wonaga aya magĩka, ici nĩ iguoya na mareka kinyume na kiugo kĩa ũ kĩa Ngai. Haro mũndũ arũaga na ũrĩa ũrarũa nake kũrĩa kĩwanja-inĩ, no ti haro ici ihũranagwo gũkũ itarĩ na mũbango. Koguo ũithĩramu ũrĩ straight forward. Na ũmwe niĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, kwa sasa hata ukiangalia duniani, dini ambayo ina grow kwa haraka duniani ni dini ya Kiislamu. Waislamu saa hii duniani tuko 1.8 billion followers of Prophet Muhammad. 1.8 billion. Muhammad hakuwa na Twitter, hana Facebook, hana WhatsApp, lakini ako na followers 1.8 billion. Wazungu wanasema huyu ndiye mtu maarufu zaidi duniani, Muhammad. Na leo hata kama utapiga, haiwezekani mtu afuatwe na watu bilioni 1.8 akiwa huyo sio mtume wa Mungu. Saa hii dini ambayo inaenda ikififia kabisa ni Ukristo, na ndio tunawaambia mkaribie Uislamu. Hakuna kwa kukimbilia. Saa hii waangalia, corona imekuja. Corona imekuja leo, ukitaka kila kitu, ukitaka lazima uoshe mikono. Huo ni Uislamu. Waislamu wakiingia msikiti wanaosha mikono, miguu, nini, kila kitu. Uislamu tunaambiwa ni usafi. Lazima Muislamu abaki akiwa msafi. Angalia leo ukifa na corona ama hata ukifa sasa hivi, ilisemekana maiti iwekwe.
Hapana.
Hakuna kuweka maiti nini?
Siku tatu.
Mungu anawaletea, anawapeleka kwa Uislamu. Waislamu kuna kitu wanaona gumu, kwa sababu tangu zamani Waislamu hatupeleki maiti wapi? Moshari.
Mochari.
Lakini sasa nyinyi mnaona ni kitu zito, kwa sababu mtu wenyu akifa hakuna kwenda moshari. Sasa Mungu amelazimisha, corona inalazimisha, lazima upeleke wapi? Kuzika. Sasa hivi hii mambo mengi ya mshakuwa Waislamu bila kujua. Saa hii watu wengi duniani sasa wanafuata mtindo wa Kiislamu. Usafi, kila kitu ni Uislamu tu.
Huyo ni Uislamu.
Ukifa unazikwa siku hiyo hiyo, ni Uislamu.
Uislamu.
Unaona?
Kweli.
So sasa hivi Mungu anawaelekeza kwa Uislamu ila hamuoni. Na ndio sisi tunawakaribisha sana kwa Uislamu. Kuna mtu ako na swali tukimalizia?
Mimi niko na swali. Kwa nini unaweza tuambia hii mambo ya hii corona, kwa nini imetendeka kuwa corona ikakuja kwa mwanadamu huku, na nini imefanyika ndio maana hiyo corona ikuje ikue ndio itaangamiza watu?
Kwa kweli corona wengi wanasema ni ugonjwa ambao umetegezwa, lakini tusahau kwamba hakuna dhara ama jambo lolote linaweza kumpata mwanadamu bila Mungu kuidhinisha. Leo hata unaweza kunywa poison ambayo unasikia mtu akinywa lazima akufe kwa dakika 10, lakini kama Mungu hajaidhinisha kifo chako, unaweza kunywa poison ukakaa hiyo lisali moja na ukatibiwa na usife, na mwingine akanywa akakaa dakika 10 akafa. So kila kitu kinaenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na sababu kubwa mimi ambayo najua ya kuja maradhi kama haya ni kwa sababu wanadamu wamefanya maasi mengi katika dunia. Na ukiangalia ndugu yangu, zile sehemu hotspot point za corona, ilikuwa ya kwanza ilianzia ni Italy. Ilikuwa ni baya zaidi kuliko hata China. Italy wameidhinisha ndoa ya jinsia moja. Wanaume walikuwa wakioana na wanaume pale, walikufa kama siafu. Hiyo moja ni kuonesha kwamba ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Pili, ukiangalia Marekani wamepitisha watoto wa chekechea PP1 wafundishwe uzuri wa ushoga ndani ya syllabus. Kuna paka vitabu inafundisha mwanaume na mwanaume kulala pamoja, na ni mtoto anasoma nursery kule Marekani. Ilikuwa ianze this August hiyo masomo. Wewe unafikiria Mungu atatuacha? So maasi ndio yamekuwa mengi katika dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia madhambi yakikithiri katika dunia, mojawapo ni Mungu analeta njia moja ya Mungu kuwaonya wanadamu, analeta magonjwa. So haya magonjwa tunaweza sema ni ya kutuonya sisi wanadamu turejee kwa Mwenyezi Mungu, maana tukirejea kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa shwari. Hivyo mimi ndivyo najua. Nadhani tumeelewana.
Sasa tumeelewana. Sasa kwa maana hii corona kuwa imefika katika hii dunia ama hii huku kwa mwanadamu, mimi naona ni kama venye kitabu ya inaitwa kitabu ya hapana,
Ya Musa
mambo ya Walawi 26:26 venye Mungu alisema wakati mwanadamu amekataa kurudi njia ambazo zenye zinafaa, naye atamletea hii mambo yote. Tutasomewa tu hapo tu ndio tujue maana.
ndio 26 26. Haujatofautiana na mimi, umeniunga mkono, kwa sababu wanadamu akifanya maasi zaidi ndio hii Mungu analeta maradhi.
Hapo nitakapovunja tegemeo lenu na mkate.
Ndio.
Umesema 26?
26
Hapo nitakapovunja tegemeo lenu na mkate la mkate, wanawake 10 wataoka mikate yenu katika tanu moja, na watapewa mikate yenu tena kwa kupima kwa mizani. Ndio hiyo. Tena ikiwa baada ya hayo yote hamtaki kunisikia, bali mwaenenda kwa kunishikia kinyume, ndipo nami nitakwenda kwa kuwashika nyinyi kinyume katika ghadhabu yangu, nami nitawaadhibu mara 7 kwa dhambi yenu. Nanyi mtakula nyama ya miili ya wana wenu na nyama ya miili ya binti zenu mtaila, nami nitapaharibu mahala penu palipoinuka na kuziangusha sanamu zenu za jua.
ni kabisa. Ukiwa mtaenda kinyume na Mwenyezi Mungu, naye ataenda kinyume na nyinyi, atawaadhibu. Kama hii corona ni adhabu brother. Wewe, kuna watu ambao wamezoea kazi zao, walikuwa wakifanya kazi usiku, wanapata riziki usiku, hususan hata wengi madereva wa boda wengine hufanya usiku. Unakuta sasa haiwezekani, Mungu ameleta ghadhabu, sasa hauwezi fanya kazi usiku, kumewekwa kafyu.
Wengine unawekewa mpaka mipaka, huwezi kwenda kwa ndugu yako, huwezi kumtembelea mzazi wako. Ni ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. So la muhimu mimi nimesema ni kwamba watu warudi katika njia ya Mwenyezi Mungu, watu wamwabudu Mungu wa kweli na watu watubu dhambi zao. Maana ukitubu dhambi, kutubu dhambi kunaondoa hasira ya Mungu. Tukitubu dhambi zetu, Mwenyezi Mungu atatusikiza, na Mungu anasikiza kila mmoja, anapenda wale wenye kutubu. Mwenye kufanya dhambi akaomba msamaha, sio yule anasema nimeokoka mimi. Hao ndio watachomwa wengi, na hao ndio wanafanya shida ikuje mingi hapa, wale wameokoka. Lakini ikiwa wewe unajua una dhambi unatubia, Mungu anakupenda kuliko yule ambaye anasema yeye ameokoka. So kufikia hapo tunakomea siku ya leo, na kama tulivyowaeleza watu wa Githurai, kila Jumatatu kama Jumatatu ya kesho, fungulia saa 4 asubuhi 95.0 Iqra FM. Pia utaweza kutupata, tuko na kipindi masaa mawili kutoka saa 4 mpaka saa 6, kipindi cha dini ya haki kwa mafundisho ya Biblia na Qur'ani kutoka saa 4 mpaka saa 6 Iqra FM. So tubarikiwe nyote, tupatane wakati mwingine. Pia hapo katika Iqra unaweza kupiga simu, kuna kipindi cha kuuliza maswali, unaweza kutuuliza maswali direct katika Iqra FM. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.